Kwa majina naitwa Mariam Nyambura Takid, mke wa pili wa Takid.
Aha.
Yeah.
Mariam, Mariam.
Yeah, Mariam.
Mariam Nyambura Takid, mke wa pili. Aha.
Kwa majina naitwa Cecilia Moraa Takid, mke wa kwanza wa Takid.
Aha. Mke wa kwanza hapo hivyo.
Nami hapa naitwa Takid Master, ndio Sir Lion anaeka ma lionesses.
What's up, guys, and welcome back to the Mungai Eve Show. My good name is Shiko Gitau, and of course this is your number one online TV show. Na kama unavyoona hivi leo, we're all about kickboxing and we're right here in Githurai and we're here with a family of people who do this full time. So hapa hivi ni watoto tumewapata kwenye mazoezi and tutawacha waendelee, then we'll move to the family, yani baba wake zake, tujue labda imekuwa vipi. Hamjambo?
Tujambo, tuko freshi.
Hatujambo.
Aha.
Yeah.
Labda tukianza tu na kujitambulisha, tuambie jina lako.
Kwa majina naitwa Mariam Nyambura Takid, mke wa pili wa Takid.
Aha.
Yeah.
Mariam, Mariam.
Yeah, Mariam.
Mariam Nyambura Takid, mke wa pili. Aha.
Kwa majina naitwa Cecilia Moraa Takid, mke wa kwanza wa Takid.
Aha. Mke wa kwanza hapo hivyo.
Nami hapa naitwa Takid Master, ndio Sir Lion anaeka ma lionesses vizuri, na hapa hivi niko kaa president wa World Kickboxing Federation WKF Kenya. Mi ndio nasimamia WKF Kenya ka president. So hapa hivi hii ndio maana familia yangu huanga ina deal na hii maneno ya martial arts, na tulianza mapema, so I think more naweza wacha zi flow the way utakuwa unaniuliza, so nita explain ya watu the meaning of kickboxing because kuna watu wengi wanashindwa kutofautisha kickboxing na boxing. Yeah.
Labda kabla sijaendelea, sijui kama mtaniruhusu nisimame tu hapo hivyo hivi leo tu.
Uko sawa, unaweza simama, haina shida.
Sawa, naweza acha nisimame tu hapa hivi. Aha, maybe kwanza kabisa najua watu wengi wana confuse. Kama mimi nilikuwa nadhani kickboxing ni the same na boxing ama ile tunasemanga tu boxing.
Kickboxing ni 50% boxing na 50% martial arts moves, hizo kicks kama taekwondo, karate. Cause kama mimi the reason why naitwa Takid, nilianza taekwondo nikiwa mdogo, nikaanzishwa jina Taekwondo Kid. Sasa nikaishorten nikakuwa Takid. Sasa ni Takid Master. Lakini kwa majina kamili ni Jafeth Yahuma. Hayo ndio majina yangu, Jafeth Yahuma Dongo. So kickboxing ni 50% ngumi, 50% mguu. Na kickboxing kuna ile type imetoka place kama US na kuna yenye imetoka sa Australia saa hizi yenye tunafanya WKF, World Kickboxing Federation Kenya. Alafu tuko na ya Thailand inaitwa Muay Thai. I think nitazi explain zaidi na nitakuwa naonyesha Muay Thai inaendaje, MMA inaendaje, mixed martial arts, taekwondo difference ni gani na karate, ndio watu waweze kujua yani hii art yenye tunafanya the difference ni nini.
Aha.
Yeah.
Hebu nikuulize, first of all, uliamua lini labda kufanya this thing, si kufanya tu nje bali pia unaifanya na familia yako, your whole family?
Ya mi kwanza nilianza nikiwa 12 years nikiwa mtaa wa Dandora. Juu mi ni mtu wa Eastlando na kama kawaida watu wengi wanajua talanta mingi ball nini kickboxing zote zinatoka mtaa wa Eastland cause ya ugumu. Sasa mimi nilikuwa naifanya for self defense juu nilikuwa najua vizuri place ka Dandora watu wengi wanga ni wa kuvamia. Sasa lazima ningekuwa na defense. Kukaa kidogo kufika the age of 17 nikakutana na Cecilia Moraa, tukakuwa kwa maneno ya relationship hapo, nikakuwa coach wake na tukakuja tukaoana pia. Kukakaa kidogo pia tukakuja tukakutana na Mariam. Saizi Mariam tuko naye 18 years, Cecilia 23 years. Pia Mariam nikaanza kumfunza, wakakuwa wote tuseme kwenye unafanyia kazi ndio nakulia. Mi wote niliwapata kwa training, so vile walipenda watu wetu kuanza kuwapata from the first born mpaka sasa hivi vile umewaona wote. Niliwaanzisha from the age of 3.5 years mpaka sasa, so ni kitu ina flow kwa blood. Yeah.
Sasa hivi kufikia hivi sasa uko na watoto wangapi now before we get into kuongea na kina dada?
Kwa sasa hivi niko na watoto wanane na mjukuu mmoja, vijana saba na msichana mmoja, only one daughter, alafu na mjukuu kwa saa hizi.
Maybe nikianza na wewe Cecily, maybe hebu tuambie kukutana kwako na Takid ilikuwa vipi?
Nilikuwa gym, nilikuwa napenda mazoezi. Kwa flat yetu Takid alikuwa anaishi ground floor. So akienda kuanika uniform yake yenye inaitwa gi ya taekwondo, nikamwona, nikamuuliza, "Ha, kumbe unafanyanga hii kitu?" Akasema yeye anafanya na yeye pia ndio mwalimu, yani coach.
Yani the taekwondo coach. From there nikamwambia hata mimi naipenda na can you introduce me? Gym yake ilikuwa hapo Dandora Phase 2. Tukaenda na nikaanza mazoezi yangu from there, ndivyo hivyo hadi wa sasa. 23 years to going, 23 years and still going.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo hapo hivyo ndo mliweza kupatana na Takid.
Yeah.
Aha, kwako wewe ilikuwanga mwaka gani labda mkiweza kukutana na Takid?
Kutana na Takid ilikuwa 2015. Ya hapo tulipatana nikianza training. Ya so wenye tulipatana kwa training nikitrain, hapo ndio mambo ya yetu ya ndoa iliingilia na nikapata watoto wangu hao watatu wenye niko nao kwa sasa. So mi na Takid tumekaa for 18 years kwa ndoa. Yeah.
Wow. Actually mtu akikuangalia ama labda akiangalia mtu hawezi fikiria ni such a long time, but anyway, Takid, wacha nianze tu na wewe.
Ukiangalia watoto nyuma utaona hizo miaka ni mob.
Aha.
Ukituangalia hivi tuko sawa, lakini sasa ukiangalia nyuma result ndio utajua kweli hao wametoka mbali.
Huwezi jua. Aha. Aha. Aha.
Yeah.
Takid, wacha nikuulize swali labda umetuambia kwamba mmekaa na ni Miriam, si ndio? Si Mariam. Mariam.
Mariam Kiislamu, Miriam ni Mkristo lakini Mariam ni Muislamu.
Aha. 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 So tayari ulikuwa na mke wa kwanza. Watu wengi watajiuliza labda, was it hard for you now to maybe bring in another wife? Ilikuwa ngumu kwako?
It wasn't hard. Hakuna ugumu hapo. Ni kuapproach tu na reality. Because mwambie watu kawaida martial arts tuko na honesty, humility, discipline, dedication na perseverance, vitu vingi. So mi ni, I think na self control pia. So through your self control na discipline alafu na ile kuface reality, kwa honest nilienda tu nikasema vizuri, mi kuna vile iko na kuna mwenye anakama anaitwa Mariam nini na nini. Kutoka hapo ndio ikaanza kuflow. Isipokuwa si eti ilikuja kwa urahisi tu hivyo, lazima kungekuwa na upingamizi kutoka kwa Cecilia, but juu ni mimi ndio niliamua na responsibility yote ni yangu, so ilibakia lazima ingekuwa hivyo.
Aha. Mariam, hebu nikuulize, wakati ulikuwa unaingia kwenye uhusiano na Takid, labda ulikuwa unajua yuko na mke, alikuambia mara ya kwanza ama ulikuwa unadhani labda wewe ndo wa kwanza?
Naam, tukipatana hiyo 2005 nilijua ana mke juu alikuwa anajiintroduce, hakuwa anaficha, na by that time alikuwa na hao vijana wake watatu. Yeah, na alikuwa ashazaa watatu na mke wake.
Kenny.
So nilikuwa najua kuna vijana watatu, watoto na mke. Yeah, hakuwa anaficha siri, nini siri yake.
So it was
Alikuwa wazi.
Maybe kwako wewe sijui wakati ilikuwa vipi, alikuja nyumbani akakwambia vipi, ilikuwa vipi kwanza kabisa kwa Takid kuja kuambia labda anataka kuleta mke wa pili? Tueleze hali halisi kama unaweza kumbuka.
Kaa naweza kumbuka because it has been a long time. So ni kama for example ile unaona saa mwanamke una shuku huyu msee kuna venye ana nini, kuna venye hayuko 100% hii side. So mkaanza tukaulizana nini nini, Takid akasema ah, si kwa ubaya but kuna nani sasa hiyo time si tulikuwa tumehamia hii side ya 44. So akasema ah, kuna manzi mwingine nimepata side ya Dandora na nimempenda, nataka kumchukua we wa pili. So ndivyo hivyo venye Takid amesema, si ati ni rahisi kakubalika, oh sawa Takid you are a good man, nenda ulete huyo mwanamke tu tukae pamoja. Tulisumbuana, but at the end of the day you can see we are a happy family now.
Ilifikia wapi ama nini cause umesema haikuwa rahisi. Ilifikia point gani pia ukakuwa convinced maybe it's okay for Takid now to bring Mariam kwenye familia?
That I can't explain kabisa kabisa because ni kama tu roho ilifikia tu ikakubali aje. If Takid wants to bring another wife, Takid is my husband, he cares for me and my kids. Saa hizo unasikia Mariam venye amesema nilikuwa na watatu. He can do whatever he likes, but as long as he takes care of me and the kids.
Aha.
Yeah.
Takid, maybe ukianza kabisa ama labda ukiwa mdogo, uliwahi labda kuwa na wake wawili or something like
Yes, bro. Mi hata kwanza wacha nikwambie, nikiwa mdogo nilikuwa nimeingia kwa martial arts sana. Nilikuwa train kama mamonk. Alafu nilikuwa nasema sitaoa nitaoa hata at the age of 45 juu nilikuwa nataka kukaa kama mamonk wale wa China vile wanakuaga na nini. Juu nilikuwa focus sana kwa hii maneno ya training, tulikuwa na watch akina Bruce Lee, akina Jet Li by then, so ikaniingia more. So mi kukuja kupata mke hata at the age of 17 ilinishtua sana juu sikuwa eti ready. Na kumpata ikabakia tumepata mtoto wa kwanza, na chenye nilienda nikasema pia ni singependa eti nimepata mtoi Then tuachane, mtoi wangu aanze kwenda place sielewi nini, so ikaanza kuflow hapo. Then another thing pia, nilikuwa natamani kupata watoi wakuje kutrain wakwe kama mimi, na by the way nikabarikiwa, ikabaki yenyewe nimewapata na wakapenda training na hiyo talanta iko ndani. So haikuwa kitu eti nilikuwa nimepanga lazima itakuwa hivyo. Na unasikia, ndio maana mtu ambiwa usipange kitu na useme lazima itakuwa hivyo. Mimi nilikuwa nimepanga eti at the age of 45 kuendelea, na by the age of 17 nilikuwa nishaoa.
Aha.
Yeah.
Now by the age of 36 actually, what is it 36? You actually a grandpa.
36. Yeah, I'm a grandpa now. At the age of 36 nilikuwa grandpa because my first born saizi anaingia 24, second born ako 20, third born ako 19, ina flow hivyo. Ni watu washamaliza high school kwa hao vijana wakubwa. Hata hao pia sawa wanafanya hii kazi yangu, wanafanya dance na wanafanya music ambapo wanaweza elezea baadaye wenyewe pia. So sahii niko 38 na mjukuu ako karibu kuanza mpaka pia shule, na maybe naweza kuwa na wajukuu wengine very soon. So I think I might be the youngest grandpa for now. Like the same way pia I'm the youngest president wa federation kama sa World Kickboxing Federation Kenya. Unaona saa mimi ndio the president. So I think nimeachieve vitu zangu nikiwa mdogo pia.
Was it maybe hard now for you? Kwanza watu wangependa kujiuliza wakati uliambia Cecily kwamba there is another lady na unataka kumleta, ilikuwa like automatic umemleta ama they had to live two separate places mara ya kwanza?
In fact ni funny cause nilikam nikaambia Cecilia. After kuambia Cecilia, so Mariam akimaliza tu form 4 hivi alikuwa shapata nini ujauzito. Nikakuja nikaambia Cecilia ni aje nitafutie nyumba. Hata ni Cecilia alitafuta nyumba ya Mariam hapa tu 44. Cause Cecilia pia hati yake ni different ya Mariam. Then sio hao ndio wanafanya umoja iwe, ni mimi as a man. Cause mwanamume ndiye anaweza fanya nyumba isimame. So ningekuwa eti side ya Cecilia kuna vile nikikaa naye naongea kuhusu Mariam, side ya Mariam nikikaa naye naongea kuhusu Cecilia, then naambia mmoja ubaya wa huyu, na juu kila mtu ana weakness yake, hata mimi na yangu, kila mtu hapa hivi hatuko same. So ni ile kukaa nao vizuri na kama mwanamume kuwa responsible na kuamua hii ndio njia, na nikiset pace, hiyo pace ndio kila mtu anafuata. So hiyo ndio maana ilibakia tumeflow vizuri na mpaka saa hii tuko hivyo pamoja. So alafu pia another thing, muanga mtransparent. Juu hata saa hizi naweza waambia, cause once a polygamous always a polygamous. Na all men are polygamous by nature, wacha kujifanya. Wachage kujifanya for sure. Hata mtu wangu pale nyuma ya kamera, hata yeye anajua all men are polygamous by nature. Na hata yeye labda saizi anajua vile yuko.
Wait guys.
Na ndio maana watu semanga sisi ni kama dogs, which is true. Tukiona antelope tunakimbiza, tukiona squirrel tunakimbiza, tukiona nini tunakimbiza. Ambapo hata saa hii muulizwa swali, Takid unaweza ongezea? Musema yes, naweza, inalingana na mimi kama nitakuwa na uwezo. Na nawaambiaga daily, siwezi wadanganya. Nikipata na nipate yenyewe nimependa, nitakuja tu niwaambie namba 3 ndio huyu, na muambia live na si eti ni kwa kamera. So ni vile mimi sijapata eti ndio huyu. Lakini nikapata ukweli nitakuja niambie Mariam. Si Cecilia aliambiwa Mariam akaingia. Mbona Mariam yeye akatae? So nitakuja tu niambie Mariam, hey, unajua ni nini? Kuna ule mwingine pia amegonga roho, amebisha, nikaamua kufungua mlango na dirisha. So wewe unaonaje? Atakuja na aingie. Juu Mariam si amenioa. Si yako na familia yake, watoto wake na Cecilia pia. Si hata huyo mwingine pia atakuja tu na wake. So life inatakaga transparency.
Life inatakanga transparency. I don't know what are your thoughts pale hivyo because I know people are going to talk. Do you think men are polygamous by nature? Sababu hapa hivi sijui mbona ameanza kuniconfuse kuna kaukweli, but anyway, let me know your thoughts pale hivyo kwenye comment section. Nikuulize swali.
Yeah.
Amesema kwamba anawambianga daily anaweza leta watatu.
Yeah.
Na of course hata wakati watu wameona labda mko wawili kwenye mme mmoja, watu wanaongeanga. How do you handle such? Because of course watu wanakuanga na comments zao, wasichana atasema no, I can't. Mna handle aje?
Mostly hata kwa comments zetu hapo previously watu wanasemanga, "Oh Cecilia, you are so weak, ndio maana uliletewa bibi wa pili, what have you," so many things, so many negative things zinaweza kuangusha. But you sit down and just think of wewe peke yako, Cecilia and my family. How am I? Am I satisfied? Yes, I am. So I don't care chenye wengine wana comment. Na sana sana you never know what comes. Kuna wewe mwenye uko na chali yako unasema, "My love, my hubby, what have you, baby, what," na kumbe baby Anaita watu karibu watano baby. So I know my baby huyu mmoja anaita sisi wawili baby, and I'm satisfied with that. And in case tuseme sasa hivyo venye ana insist ati anaweza taka 3 4 5, nasema mzigo ni yake.
Ya insist anasema in case.
You see, mi nishazaa, nishalea, already niko na mjukuu, so I'm just mimi niko sawa penye niko. So Takid akitaka kuanza kufunga diapers saa hizi ni yeye. Yeah.
Mariam, kwako wewe hizi comments unazihandle aje? First, before we get there, are you ready maybe to accommodate someone else? Is it okay with you? Takid amesema yako sawa. Je, wewe uko sawa?
Aya, at first wacha nikuwe mkweli, mi ukataa. Lakini by the time goes nikikaa naona it's okay. 'Cause hata nikikataa, si venye pia Cecilia alinikubali, ndio hata mi labda ndakubali mwingine. Siwezi shinda nikisema asikuje asikuje, na pia mi liliingililia kwa Cecilia siku yake. So nilikuwa nakataa, but for now there's no reason ya kukataa, 'cause yeye ni mwanaume, venye anasema men are dog, atataka kuona kitu ingine, shape ingine yenye labda hana. So badala ya kwenda ama kitu yenye labda anaona Cecilia na Mariam hawana, atatafuta tu labda pengine akitaka.
Si shape, si utaka.
So ni vizuri tu in case badala aende atafute huko nje acheze, atucheze tuko kwa nyumba, labda atucheze huko nje, better tujue yuko ndani.
Lakini si unajua nitamtafuta nje. Si unajua nitamtafuta nje, tuanze kucheza ndiye akam.
Nasema kukaa naye nje, kukaa naye nje na usituambie na ndio nasema jue ni mkweli, utasema tu
Mimi nitawaambia live.
Wow.
kweli.
Wadau, it's getting heated in here and
And you are in the middle of it.
exactly, I'm tempted to kutoa maoni yangu, but I have to preserve it for today.
Unakubaliwa, unaweza toa. Mimi wanga napenda maoni ndio maneno iflow sasa.
Unajua kwa interview,
Juu pia mademu mmetukalia. Mko watatu hapa. Oh, watu wasione nimesema watatu eti yeye anakuja kwa namba 3. Sijasema hivyo. Mtu wake mimi sijasema hivyo. Mimi nataka kusema wako watatu na niko peke yangu. So akipenda kunihanda wanihande, lakini nitachapa reality.
Takid, niko na swali inanisumbua. Unaona venye sasa wao, by the way, they are very okay and it's something very unique. It's ni ngumu sana kuiona pale hivyo nje. Then of course tumeona some few stories kama hizi before, lakini wengi wanauliza, is it okay for you as a man to see maybe Cecilia ako na mtu mwingine?
Hiyo mujibu virahisi hata usimalizie. Musema hivi. Wanaume waliumbwa waoe hata kama ni wengi ikiwezekana. Na wanaume ndio uoa. Na wanaweza hata wawili ama hata 100. Lakini mwanamke hajaiolewa na wanaume wawili. Hizi zenye nyinyi huona ni drama.
By the way, tuliona juzi tu jana kuna mwanamke ako na 3.
Hiyo ni drama. Ni Kenya. Ni Kenya, si Kenya. Hiyo ni drama. So sisi wenyewe ni mimi naweza wakaa 20. Lakini hawa hawezi olewa na wawili. Hakuna vile Mariam atasema ule ni mzae wangu na ule ni mzae wangu. Haijai kuwa na haitawahi kuwa. Na isiwahi fikiriwa, hata wewe usifikirie. We tulia tu pale, nyi mwekwe wawili na kuendelea namba zenu, lakini wewe usifikirie eti mnaweza kuwa wawili. Haitaiwezekana. Sisi ndio malion. Na sijasema sasa madem kanihande, mkasema nimesema hivyo, mimi ni lion. Na itabidi tu nitabakia tu nina nini kwa jungle bado. Mi mwenyewe ndio nitatawala kwa jungle na itabidi.
Unatawala. Maybe before now we get into kickboxing, my final question, maybe, why do you think polygamous is okay?
Mi naweza support polygamy. Na by the way, watu wasidhanie mi nilianza wakati wa President Uhuru vile alisign hiyo nini into act eti Kenya watu wamekubaliwa kuoa wanawake wengi. Hapana, mi yangu wange inaenda kulingana na akili yangu. Yeah, just like mwanamume sigma. Mi nikiamua niseme eti ni hivi na hii ndio njia ni hiyo. So sifanyangi kitu juu ya mabeshte. Juu by the way, mi hata sinanga mabeshte. Mwanga ni mtu napenda kuwa alone, na ndio maana pia nimeweza kuwa nao badala wagongwe kichwa hivi huku na huku, mi nimeweza kuwa nao hivyo juu ya hiyo. So polygamy ni poa juu ya one thing. Number one, inapunguza mashida mingi hapa nje. Madem siku hizi mnasema eti mko independent, sawa, lakini bado kuna way utahitaji tu mwanamume, na percentage yenu iko juu sana, mko wengi kutuliko. Sasa ndio tuwapunguze na tupunguze hizi mashida ziko mtaani, si tuchukue wengi tu.
Ratio.
Mtu mmoja akaweza kuwa na 10 inaweza kuwa sawa kama anajiweza, lakini siku hizi pia wanaume wameogopa, hawataki responsibility. Mtu ako na nini moja ana drop anaenda kwingine, bora asambaze. So hiyo ndio kitu naweza kuambia mayouth, lakini usifanye juu Takid amefanya. Takid alifanya juu ni kitu iko kwa damu yake na ni kitu anaweza control na responsibility anaweza tackle.
So hiyo ndio maana mi kata kid mi naweza ihandle, lakini wewe usihandle. Hata kama wewe ni millionaire, unaweza kuwa millionaire but huwezi handle maybe hivyo. It's not all about money pekee, it's all about vitu vingi sana na kujitolea, ni wisdom. Muambia watu ni wisdom. So polygamy si mbaya kwa side ya mtu kaa mimi, lakini kwa mtu mwingine inaweza kuwa ni ngumu hata kupata tu mmoja na kae na yeye, so ina depend.